Shalom mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni yaliyojiri ndani ya mwili wa Kristo kuanzia Jumapili ya tarehe 31 Machi hadi Jumamosi ya tarehe 6 April katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, familia ya Soteria, hadi kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini bado leo tunaendelea na habari za michezo, filamu pamoja na kibonzo. Kaa nami ili uweze kupata kujifunza zaidi kwa yale ambayo tumekwisha kuandalia kwa siku ya leo. Jina langu ni Mary Kopwe. Tunaanza na nukuu kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam, nayo inasema: Je, wajua kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo leo hii tunahubiri habari njema duniani kote. Tunao shuhuda ambao shuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi wetu pamoja na vizazi vyetu. Zaburi ya 119 111. Tunao ushuhuda wa mwana wa Mungu kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam, nao nasema: kabla sijapokea neema ya wokovu ya kuzaliwa mara ya pili ndani ya ufalme wa Mungu Baba, nilikuwa nikiota ndoto ambazo zilikuwa zikijirudia mara kwa mara kuwa nipo hospitali ninawaombea wagonjwa, na mara zote nilikuwa ninawaombea hao wagonjwa kwa lugha ambayo nilikuwa siielewi. Mpaka nilipokuwa na ufahamu nikajua ya kuwa nilikuwa ninanena kwa lugha. Nilikuwa nina hamu na shauku sana ya kujua kunena kwa lugha kama wana wa Mungu wengi niliokuwa nikiwashuhudia ninapokwenda makanisani. Na wale ambao walikuwa wakinena kwa lugha nilikuwa nikiwaona wao ni watakatifu sana, yaani wana upako wa hali ya juu na wana wa Mungu sana. Ndivyo ufahamu wangu uliwaza hivyo. Ninakumbuka siku moja katika kusanyiko la taifa la Mungu, Apostle Julius alinishika mkono ili kuomba pamoja nami na kuanza kunijaza Roho Mtakatifu. Baada ya hapo nikajikuta ninanena kwa lugha na maneno yakawa yanatiririka tu. Hakika hii siku nilifurahi sana, maana kile nilichokuwa ninakisubiri kwa hamu nimekipata pasi na kutoka jasho. Nilipofika nyumbani nilikuwa ninanena kwa lugha muda wote ili isije ikapotea, ila baadaye nikagundua kwamba kumbe haiondoki, ni zawadi yangu milele niliyoipokea kwa kumwamini Kristo Yesu na kazi yake kamilifu ya msalabani. Maisha yangu baada ya kunena kwa lugha. Mwanzo nilikuwa ninanena kwa lugha, si lazima nijue ninazungumza nini, hivyo nilikuwa ninanena tu. Lakini sasa ninajua kuwa katika kunena kwa lugha Mungu huwa anajifunua na kunipa majibu au kunipasha habari juu ya jambo au kitu fulani. Mungu pia ananipatia picha au maono ya mtu, kitu au jambo. Huyu ni mwana wa Mungu, huduma ya kimataifa, Pete ya Muhuri International Ministries, Dar es Salaam, Tanzania, Hagai 2:23. Tunayo nukuu kutoka kwa mwinjilisti George Macha, nayo inasema: kanuni ya majira na nyakati ni kanuni ya Mungu anayoitumia katika kufunua na kudhihirisha mapenzi yake hapa duniani. Isaya 50 mstari wa 4 na Wagalatia 4:4. Kutoka katika Roho wa neema na karama ya neno la hekima katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, tunao uchambuzi wa kitabu hiki cha Biblia na nukuu hii inayosema: imani ni maisha ya Mungu ndani yetu sisi wana wa Mungu, ambao imekuja kama zawadi baada ya kusikia neno la Kristo na kuamini kazi kamilifu ya msalaba. Warumi 10:17. Huyu ni mwinjilisti Stefano Miki kutoka katika huduma ya Pete ya Muhuri International Ministries, Hagai 2:23, Dar es Salaam, Tanzania. Mwana wa Mungu, kwa masomo zaidi ya chambuzi ya vitabu vya Biblia, basi unaweza kuwasiliana nasi ili uweze kupata chambuzi mbalimbali, uweze kupata kujifunza na kujengeka katika imani yako ndani ya Kristo Yesu. Lakini tunayo nukuu nyingine kutoka kwa mwinjilisti George Macha. Nukuu hii inasema: majira ya matayarisho tukiingojea ahadi ambayo ni udhihirisho wa ujumbe wa ufalme wa Mungu kwa watu, taifa na mataifa, ni muda wa toba.
Muda wa kugeukia ujumbe. Kila siku ni muda wa kubadilishwa hata kukua katika ufahamu sahihi wa ujumbe huo tulioupokea kutoka kwa Mungu Baba. Isaya 50 mstari wa 4. Basi mpenzi mtazamaji na mwana wa Mungu, tupate tangazo fupi kutoka katika kampuni ya Royal Priest Cleaning Company.
Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi nyumbani kwako? Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi bila kupata mafanikio? Usijali. Royal Priest Cleaning Company tuko kwa ajili yako. Huduma zetu ni usafi maofisini, usafi majumbani na pia usafi katika eneo lako la biashara. Na pia usisite, usafi wetu ni wa uhakika na haraka sana. Moja kwa moja wasiliana nasi kupitia namba za simu, utapata usafi wa kisasa na kwa haraka zaidi. Karibu sana tukuhudumie.
Na hao ndio Royal Priest Cleaning Company kwa usafi wa uhakika na wenye tija. Basi wasiliana nao kupitia namba za simu zilizoambatana na tangazo hilo. Usafi ni maisha ya kila siku, hivyo wasiliana nao. Kutoka katika mitandao ya kijamii, mtandao wa Instagram, ukurasa wa Roho wa Neema na Madhabahu ndani ya Ufalme wa Mungu, tunalo somo hili ambalo katika nukuu hii inasema: palipo madhabahu ya Mungu Baba, mahali hapo pana jina la Mungu. Wafilipi 2:9-10. Tunapoliita na kulitamka jina la Bwana katika madhabahu yake, maana yake tunatangaza ni nani aliye Bwana mahali hapo. Mwanzo 12 mstari wa 8. Kama ambavyo kila madhabahu ina Mungu wake, Mungu Baba muumba mbingu na nchi aliamua kuitofautisha madhabahu yake na madhabahu zingine kwa kuweka jina lake, yaani jina la Yesu Kristo. Sisi ndiyo madhabahu hai ya Mungu Baba. Sisi ndiyo madhabahu hai ya Mungu Baba. Tunaitwa kwa jina la Mungu Baba, na huu ndio utambulisho wetu ya kwamba tu mali ya Mungu Baba. Isaya 9 mstari wa 6. Huyu ni Nabii Tumikieli Nassari kutoka katika huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri. Nabii Tumikieli ni nabii wa protokali katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri na mtunzaji wa vyombo vya madhabahuni na msimamizi wa madhabahu. Kama una huduma na unahitaji kufahamu zaidi kuhusu madhabahu yako ambayo Bwana amekupatia, au unataka kufahamu zaidi na kujifunza juu ya madhabahu, basi wasiliana na Nabii Tumikieli Nassari kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ili uzidi kujifunza na kuweza kupata mawasiliano moja kwa moja ili uweze kupata kujifunza na kuwasiliana naye. Kutoka katika ukurasa wa mchungaji wa watoto huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri International Ministries, Mchungaji Ernei Mbala, na somo lake la ushuhuda na shuhuda za Bwana, tunayo nukuu hii inayosema Mwanzo 2 mstari wa 8 kwa tafsiri ya neno. Abrahamu akajibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Nao hawa wawili wakaendelea mbele. Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliye juu sana, ndiye huyo ambaye aliacha utukufu wake wote na kujitoa mwenyewe kwa ajili ya amani yetu, furaha yetu, afya na uzima wetu. Mwana wa Mungu anamshuhudia Baba hapa. Shalom wana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo, ambao kwa sababu ya upendo wa Mungu Baba yetu tumepokea neema juu ya neema. Wakati tunashiriki meza ya Bwana katika moja ya ibada ya Jumapili katikati ya taifa la Mungu na kusanyiko lake takatifu, Bwana aliniambia, kushiriki meza ya Bwana ni kuona Kristo jinsi anavyojitoa mwenyewe kwa ajili yetu kwa upendo wake, ili sisi tufanane naye na kupokea furaha, amani, kibali, afya na nguvu kwa kazi yake kamilifu ya msalaba. Ebrania 2:10 hadi 14 na Ebrania 12:2. Huyu ni mwana wa Mungu katika huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri International Ministries, Hagai 2:23, Dar es Salaam, Tanzania. Mwana wa Mungu na mtazamaji wa kipindi cha Yaliyojiri, tupate tangazo fupi la mtoko wa tarehe 26 Aprili.
Mara
Nyingine tena mwaka 2024 Aprili 26, mtoko wa uzinduzi wa vitabu ndani ya taifa la Pete ya Muhuri. Kitabu cha kwanza ni Maombi ndani ya Ufalme wa Mungu Kao la Raha, kilichoandikwa na Mtume Wilbert Robert Maridadi, na kitabu cha pili ni My New Home House of Grace, kilichoandikwa na Apostle Patson Justin Munanka. Usikose siku hii nzuri kabisa ya mtoko wa Muungano, ambapo tutashuhudia uzuri wa Roho Mtakatifu katika macho ya damu na nyama. Karibu sana mwana wa Mungu, na popote ulipo kuungana nasi katika uzinduzi huu. Ninaamini utakuwa ni mtoko wa maajabu, mtoko wa aina yake. Karibu sana.
Mwana wa Mungu na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Yaliyojiri, usipange kukosa katika mtoko wa tarehe 26 Aprili katika uzinduzi wa vitabu hivi. Sasa tuangazie Roho wa Neema, vipawa, ugunduzi na matendo ya kinabii. Leo tunayo filamu inayokwenda kwa jina la Jesus Revolution. Jesus Revolution ni filamu yenye maudhui ya Ukristo katika nchi ya Marekani. Filamu hii iliongozwa na John Erwin pamoja na Brent McCockley. Filamu hii ilizinduliwa rasmi mnamo mwaka 2023. Wazo la filamu hii imetokana na kitabu kilichoandikwa na Greg Laurie kiendacho kwa jina hilo hilo kama filamu hii, yaani Jesus Revolution. Historia fupi ya filamu hii ni kwamba mnamo mwaka 1963 mchungaji Chuck Smith anaona huduma yake iitwayo Calvary Chapel ikianza kudorora na kufa, na pia anashindwa kuelewa kizazi cha vijana wadogo ambao anaona wana maisha ya tofauti na maono ya tofauti, hivyo kushindwa kuwaamini na kuweza kuungana nao katika masuala zima la ukuaji wao. Mwanaye wa kike aitwaye Janet anampa lift ya gari kijana mtanashati Lonnie Frisbee anayesema anasafiri hapa na pale akimhubiri Kristo na huduma yake kwa watu wote. Mchungaji Smith kwanza anapata wasiwasi, lakini mwishowe anampokea Lonnie kanisani kwake hadi kwenye familia yake. Kwa mshangao, mchungaji huyu anapata hamasa ya vijana wengi zaidi wenye tabia kama ya Lonnie wanajiunga katika kanisa lake hadi kwenye familia yake. Baada ya Lonnie kutambulisha bendi yake ya mziki iitwayo Love Song kwa Pastor Smith, na kikundi hicho kikaimba moja ya wimbo waliotunga mbele ya mchungaji huyo. Mchungaji Chuck anaanza kutengeneza mawazo mapya na ufahamu mpya juu ya vijana hao, jambo ambalo yeye pamoja na Lonnie wanaanzisha mtembeo mwingine wa kumhubiri Kristo kwa vijana hao na watu wenye rika kama la Lonnie. Wakati huo huo, mwanafunzi wa sekondari Greg Rowley anakimbia darasa lake na kuungana na msichana aendaye kwa jina la Kate na marafiki zake ambao wanamuingiza Greg katika matumizi ya dawa za kulevya katika concert ya Janis Joplin. Katika concert, Timothy Leary anaonekana akihubiri matumizi ya madawa ya kulevya kwa ajili ya kujigundua wewe mwenyewe. Hata hivyo, mwanafunzi huyo Greg anaona huo ni uongo. Dada yake Kate anapata madhara yatokanayo na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya. Wakati wa kutazama filamu, Kate anamuona Greg kuwa kama mtu asiyejali matumizi mabaya ya madawa ya kulevya na hivyo kuacha urafiki naye. Katika kampasi ya chuo, Greg anakutana tena na Kate akimsikiliza Lonnie akihubiri. Greg anamfuata Kate na kupatana, huku Kate akimwambia amepata mahali pa kuhudhuria ibada, mahali ambapo anaweza kumwabudu Mungu, mahali ambapo anaona atakuwa kiroho chini ya uangalizi mzuri wa mtumishi wa Mungu, Mchungaji Chuck na Lonnie. Hivyo anamshauri kujiunga naye ili waabudu pamoja katika kanisa hilo. Greg pamoja na Kate wanapata huduma ya kiroho kutoka kwa Mchungaji Smith na Lonnie. Hata hivyo, wazazi wake Kate hawafurahii ukaribu wa Greg na binti yao huyo. Huduma ya Calvary Chapel inafumuka na kuwa kubwa sana, ikionekana kama uamsho mkubwa uliopewa jina la Jesus Revolution, na wana wa Mungu hao wakajiita Jesus Freaks. Ukubwa wa huduma ikafika pia kuwa na wingi wa watu hadi ibada kufanyika kwenye mahema makubwa.
Jarida maarufu liitwalo Time linaelezea kuhusu huduma hiyo na kuandaa ukurasa wa mazungumzo na mchungaji Chuck na Lonnie kama washirika wa huduma hiyo. Mchungaji Chuck na Lonnie pia wanapata wasaha wa kuhojiwa katika kipindi cha televisheni cha kila wiki cha Kathryn Kuhlman. Lonnie na mkewe wanaanza kupata changamoto kwenye ndoa yao, na ndipo kukaweko kutokuelewana kwa mchungaji Chuck pamoja na Lonnie, kwani Lonnie aliona kama mchungaji Chuck anajaribu kuondoa mchango wake katika huduma hiyo, kiasi ambacho Lonnie anaondoka na mkewe hadi Florida. Kabla ya Lonnie kuondoka, Greg anaomba kushika nafasi ya uchungaji katika tawi la huduma Riverside. Baadaye Greg anamuoa Katie na kwenda pamoja naye katika kuanzisha huduma yake mwenyewe iendayo kwa jina la Harvest Fellowship. Mwisho wa filamu inatufunulia kwamba Lonnie na mchungaji Chuck wanapatana na kusameheana na wote wanakumbukwa kama waanzilishi na washirika wa huduma ya uamsho huo mkubwa wa Kristo ambao ulianza katika kanisa la Calvary Chapel. Waigizaji ni pamoja na Joel Courtney ambaye ameact kama Greg Laurie, Jackson Robert Scott kama Greg Laurie mdogo, Jonathan Roumie kama Lonnie Frisbee. Jonathan Roumie ndiye aliyeigiza filamu ya The Chosen. Kelsey Grammer ambaye ameigiza kama Chuck Smith, Anna Grace Barlow kama Kate, Ali Leonides kama Janet Smith pamoja na waigizaji wengine wengi. Mwana wa Mungu, usiache kutazama filamu hii ya Jesus Revolution, kwani utajifunza zaidi na kuweza kupata kuburudika. Lakini zaidi sana utajifunza namna ambavyo watumishi wa Mungu wanavyoweza kukabiliana na changamoto mbalimbali za vijana ndani ya huduma. Michezo. Michuano ya kombe ya klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League. Timu za Tanzania Simba pamoja na Yanga yameaga mashindano hayo, huku Yanga ikitolewa na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalti 3-2 na Simba ikipigwa bao 2-0 na mafarao wa Misri Al Ahly. ASEC Mimosas ikitolewa kwa mikwaju ya penalti na Esperance de Tunis 4-2. TP Mazembe akifuzu hatua ya nusu fainali kwa bao 2-1 akimtoa Petro de Luanda wa Angola. Kibonzo. Je, unawafahamu Masadukayo, Mafarisayo na waandishi? Chimbuko lao ni lipi? Walikuwepo kipindi gani? Walifanya nini na waliamini nini? Masadukayo walikuwepo kipindi cha Yesu Kristo na wakati wa Agano Jipya. Masadukayo walikuwa kundi la watu wenye wadhifa wa kidini pamoja na kisiasa. Watu hawa walimuuliza Yesu maswali ya mtego ili tu waweze kumkamata. Mathayo 16:1, Marko 12:8. Na pia walijaribu kupinga mahubiri ya Yesu Kristo. Matendo 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ingawa Masadukayo ndio walishika wadhifa mkubwa wa sehemu kubwa ya uongozi wa Wayahudi, kihistoria inaweka wazi kwamba iliwalazimu washirikiane pamoja na Mafarisayo ili wazidi kukubalika kwa watu wa jamii ya Wayahudi, kwa sababu Mafarisayo ndio walikuwa na ushawishi mkubwa kwa Wayahudi. Masadukayo walikuwa wakaidi, wenye kiburi, wenye njaa ya madaraka na wepesi kutoa hukumu kwa mtu yoyote ambaye alikuwa kinyume nao. Masadukayo walipungua kuonekana na uwepo wao kupotea kabisa miaka 70 baada ya Kristo pindi Yerusalem na hekalu lilipoharibiwa na tawala ya dola ya Kirumi. Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wakuu wa dini wa Kiyahudi wenye ushawishi mkubwa kati ya Wayahudi kipindi cha Kristo na mwanzoni wa kanisa la kwanza. Walijulikana zaidi katika msisitizo wao wa haki binafsi, self-righteousness. Neno hili kwa Kiebrania lina maana ya aliyetengwa, separated. Walishika mafundisho ya Torati ya Musa, yaani vitabu vitano vya Musa pamoja na sheria 600 katika Torati. Katika Injili, Mafarisayo walijulikana kama wanafiki na wenye majivuno na walikuwa kinyume na Yesu. Hata Yesu alisema wazi Kupitia Mathayo 23:3 na mstari wa 23 kwamba wao ni wanafiki wakijaribu kuwabebesha watu mizigo ambayo wao wenyewe hawawezi kuibeba. Lakini jambo la kushangaza ambalo ni jema pia, sio Mafarisayo wote waliokuwa wakimpinga Yesu. Mfano ni Nikodemo, alikuwa ni Mfarisayo ambaye alimuona Yesu kama mwalimu hata kumfuata kisirisiri ili kujua kweli. Yohana 3 mstari wa kwanza na wa pili. Nikodemo mwishowe alimtetea Yesu katika baraza la wakuu wa makuhani, Yohana 7:50 na 51, na alikuwa pamoja naye hata wakati wa maziko yake kaburini, Yohana 19:39. Baadhi ya kanisa la kwanza kabisa walikuwa Mafarisayo pia, Matendo 15:5. Mtume wa Kristo Paulo alikuzwa na kulelewa kama Mfarisayo, akifundishwa lugha, tamaduni na sheria za Mafarisayo, Matendo 26:5. Mtume Paulo pia alijiita yeye mwenyewe kuwa Mwebrania kweli kweli, Myahudi kweli kweli, kwa habari ya sheria aliishika kweli kweli. Lakini Paulo aligundua kupitia Wafilipi 3:9 akasema, tena nionekane katika yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Hakuna hata mtu mmoja, wakiwemo Mafarisayo wakali, waliohesabiwa haki kwa kutunza sheria kwa juhudi binafsi. Wagalatia 3:11. Sasa kuhusu waandishi, mwana wa Mungu, ninakuachia hili swala kwako ili uweze kupata kuniandikia comments zako kupitia ukurasa huu huu wa YouTube ya Sonship Spirit ili niweze kupata kusoma comments zako katika kipindi kijacho cha nini maoni yako juu ya neno waandishi kama ilivyotumika katika Biblia. Nasi tutasoma comments zako na tutafurahi pia kupata mrejesho kutoka kwako. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri ndani ya Mwili wa Kristo. Kwa kupata nakala yako ya jarida hili, basi wasiliana nasi moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @PeteyaMuhuri International Ministries. Lakini pia kupata nakala yako moja kwa moja, wasiliana nasi kupitia WhatsApp kwa namba za simu zilizoambatana na video hii. Lakini leo hii, mpenzi mtazamaji, ningependa kusoma baadhi ya comments zilizotufikia katika kipindi kilichopita. Kutoka kwa mwana wa Mungu Israel Olotu ameisifu na kuipongeza kwamba kazi njema pamoja na emoji za moto. Kutoka kwa mwana wa Mungu Wilbert Maridadi amesema haleluya, Mwokozi apewe sifa. Naomba mtuletee filamu za Kiswahili za Kikristo. Nasi tumesoma komenti yako na hakika tutalifanyia kazi. Kutoka kwa mwana wa Mungu pia Israel Olotu amesema mtangazaji amependeza, ningependa kutoa pongezi kwa designer. Basi nadhani designer amepokea pongezi zake na ameshukuru kweli kweli. Mercy Almasi amesema hongera sana Sis Mary kwa hatua kubwa, Mungu akubariki. Nami ninasema amina na asante sana Mercy kwa ajili ya mrejesho wako uliotupatia. Kutoka kwa mwana wa Mungu Macha George amesema heri ya Pasaka kwenu timu yaliyojiri na Sonship Spirit. Heri ya Pasaka kwako pia mwana wa Mungu George Macha. Mwana wa Mungu Elizabeth Swai amesema keep it up Bedo Mary, tunakuombea. Nami ninasema asante sana, asante sana, asante sana, Mungu akubariki. Hizo ndizo comments zilizotufikia katika kipindi chetu kilichopita, lakini pia bado unayo nafasi mwana wa Mungu kuendelea kutupa maoni, kutupa mirejesho, mapendekezo yako, kipi kiboreshwe katika kipindi hiki na kitu gani unatamani kiwepo katika kipindi kijacho. Mwana wa Mungu, unaweza kutangaza nasi biashara yako, kampuni yako kupitia kipindi hiki. Basi wasiliana nasi moja kwa moja kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii, nasi tutaweza kupata kukujuza na kushirikiana pamoja nawe ili wewe uweze kupata kuwa mshirika mwenza katika kuieneza Injili na huduma hii ya yaliyojiri ndani ya Sonship Spirit. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne muda na wakati kama huu, hivyo tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Ulikuwa nami Mary Kopwe, kwa heri.